Mtume sallallahu alaihi wasallam kila step by step yuwaishika juu la kuwa yeye hakuandaliwa kuwa wewe wenda mahala fulani na ukenda ukirudi, jamaa watafanya nini? Watakuchallenge. Ni kweli umeenda? Hatuelezee barabara, tuelezee barabara ya Kibarani iko vipi? Sio umesema umepita Kibarani? Maanake hapa kuna watu, mimi ni mmoja, ukiniuliza tuelezee Mshomoroni ni vipi, sikuyui siku zote ndizio hapa. Ukinichallenge kuhusu Mshomoroni, ulisikia tu hilo ina Mshomoroni, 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 sijui kuna kandre kandre kandre, sio makandre makandre makandre, ndio kula makandre si ha? Makandre makandre, walau magongo sio yua ndia hii sio makandre siyui. Sasa ukini challenge wewe sema umekaa Mombasa, makandre kuyua, naambia sikuisi makandre wala makunde sikuyui. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kuangalia sehemu ziko vipi, ziko vipi, ziko vipi, lakini subhanallah, akenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia, walipofika katika Baitul Muqaddas, alipoingia msikitini, Mwenyezi Mungu akawafufua mitume wote, mitume wote wakafufuliwa, wakaja wakasalimiana na Mtume akaeleza, nilimuona babenu Adam akiwa namna kadhaa kadhaa, nilimuona ndugu yenu Isa kadhaa kadhaa, ndugu yenu Musa, mpaka akasifu, mpaka masahaba wengine akiwafananisha, Isa yuwafanana na sahaba fulani, Musa yuwafanana na fulani, Adamu yuwafanana na fulani, Ibrahimu yuwafanana na mimi, mpaka mtu fikiria namna alivyokuwa na yeye hakwenda kwa, hajui yuenda kwa rihla gani, lakini Mwenyezi Mungu kwa vile amemjalia yuko sharp kwa kushika na kwa kuelewa, akawa yuwashika kila kitu.